Asante kwa sababu ya kibali chako hiki kingine cha kipekee. Tupa neema hii tuweze tena kuzungumza neno lako la uzima. Umependezwa na sisi kwa sababu unataka wakati wote tutafakari maneno yako. Tusaidie basi wakati tunatafakari maneno haya, na hata msikilizaji wangu aweze kusikiliza kwa makini na hata apate kitu baada ya somo hili fupi, katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo linahusiana jinsi ya kupata taji ya haki. Taji ya haki. Wale ambao wameokolewa, licha ya kwamba watakuwa wameingia katika familia ya Mungu wetu, wataweza kuomba chochote kwa Mungu wetu, wataweza kupata duniani hapa tayari, kwa sababu wako katika familia ya Mungu wetu. Lakini watakapotoka duniani, watakapokwenda mbinguni, kuna taji zitakuwa zikitolewa huko. Siku watakapoondoka duniani, wakifika tu mbinguni, wanakwenda kupata taji ambazo zitakuwa zikitolewa, taji za namna mbalimbali. Lakini tumeona tuangalie tu taji hii moja moja tu hii ambayo inaitwa taji ya haki, ili kupata taji ya haki. Na taji hii ilisemwa na Mtume Paulo alipokuwa anamalizia malizia tu maisha yake duniani, alipokuwa anataka kuondoka tu duniani, mwishoni mwishoni tu pale. Labda tusome sasa Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Namna hii watu watakaoshinda. Somo lililopita tulikuwa tunazungumza habari ya yeye ashindaye wakati mmoja. Kwa hiyo yule atakayeshinda atakuwa na nafasi ya kupata taji hii ya haki. Ziko taji mbalimbali ambazo kupata neema tutaweza kujifunza nazo hizo, lakini kwa sasa tunazungumzia hii taji ya haki. Taji hii wanapewa wale watu ambao wameilinda imani mpaka mwisho. Ni kujilinda katika nini? Labda tusome tena katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, sura ile ya 5 mstari ule wa 18. Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Ili kupambana kuhakikisha mtu anaweza kwenda kupata taji hii, inabidi ahakikishe anapambana na yule mwovu ambao mahali pengine anaitwa mwivi. Yule mwovu ni shetani, ni mwizi. Angependa aibe imani yako na hatimaye urudi nyuma, usiendelee na imani. Sasa yule anayepambana mpaka mwisho, mpaka dakika ya mwisho, basi mtu huyo anatarajiwa kwenda kupata taji hiyo ya haki.
Labda tusome tena tumwangalie huyu mwizi, Yohana 10:10. Yohana 10 mstari ule wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalipokuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Namna hii. Kwa hiyo shetani anatajwa kwamba ni mwizi. Mambo yote ya dhambi ni kazi ya shetani, yeye ni kila kitu, na anachinja. Na uwezi ukaona mtu mmoja amemtuma mapepo yake yamkamata, yanamrusha hata kwenye moto, anajirusha mwenyewe hivi unamuona, lakini ni mapepo yanamrusha kwenye moto, yanamtupa humo, anaunguzwa. Yaani yeye haoni, hana huruma kwa ujumla, hana chembe ya huruma yoyote. Sasa ndiyo yeye huja kuiba imani za watu ili watu wale waweze kuacha imani. Na kumbuka, taji hii ninayozungumza ni taji ambayo anapewa mtu yule ambayo alisimama katika imani tangu alipookoka mpaka anapoondoka duniani, hakuwahi kurudi nyuma. Wakati mmoja, kuna watu wengine wanaweza akaokoka kaenda, baada ya kipindi fulani, labda mwaka mmoja au miwili, kwa muda wote ule akarudi nyuma. Shetani huyu mwivi akaiba imani yake akarudi nyuma, lakini tena kwa neema za Mungu anarudi tena, anasimama tena, anza kupambana. Sasa mtu huyu kama aliacha imani akazirudia dhambi tena, lakini baadaye tena kwa neema akarudi tena katika imani akashinda. Huyu hawezi kupata hii taji, hii taji ya haki hii wanapewa wale ambao tangu walipookoka mpaka wanapoondoka duniani hawakuwahi kuanguka hata wakati mmoja katika imani. Ni wale tu. Na kimsingi watu hawa ukiwaona mbinguni wanaonekana vizuri, kama mtu atawatizama atawaona wanapendeza sana, lakini kazi ndio hiyo, kuhakikisha unapambana na huyu ibilisi asikuvute hata wakati mmoja. Si tumetaja mahali fulani hivi kwamba shetani, tusome katika Luka 22, Luka 22 mstari ule wa 31. Luka 22 mstari wa 31 akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Mfano wa dhahiri ni yule Yuda Iskarioti ambaye alianza vizuri na Bwana Yesu, lakini akaishia njiani, asiendelee na safari tena. Ilikuwa ni mwishoni kabisa, Bwana Yesu anataka kuondoka, shetani akampepeta kama ngano. Ndio hiki kitu kinachosemwa hapa, basi akashindwa. Sasa huyo sio swala la kupata tu taji, yeye alishindwa kabisa, na kosa lake la kujinyonga ndio lilisababisha sasa yeye wala hata mbinguni hakuweza kufanikiwa kuingia, kwa sababu ilisemwa mapema kabisa, ole wake mtu yule atakayemsaliti mwana wa Adamu. Ingelikuwa heri mtu huyo asingelizaliwa namna hiyo. Kwa hiyo kumbe yeye hakuweza kuingia mbinguni kwa sababu ilishatabiriwa toka mapema namna hii. Lakini hii taji ni ya wale ambao wamepambana na Ibilisi, wamepambana naye mpaka dakika za mwisho, bado wameshikilia tu wokovu. Kaja majaribu ya namna nyingi mbalimbali, lakini bado wakashikilia wokovu namna hii. Maana kuna watu wengine akisha kuokoka kama hivi, anaweza kaenda akisha taarifu ndugu zake, wanasema umeingia dini gani wewe? Umekosea sana. Kuna dini tuliyorithi kutoka kwa wazazi wetu, wewe umeiasi sasa dini, kwa hiyo umefanya kosa kubwa sana, ni vema uiache dini hiyo.
Na mtu yule kweli akaacha namna hiyo kwa kusikiliza ndugu zake. Lakini akatokea tena mtu mwingine baada ya kipindi fulani, akatokea mtu mwingine tena akamwambia, hapana, umekosea, rudi katika imani, umekosea sana. Hiyo dini unayosema haikutakii mema, kwa sababu haizungumzi habari ya uzima wa milele. Wana mambo yao tu, wanataka kulinda tu dini yao. Mtu yule tena akarudi tena katika imani. Akirudi katika imani hawezi kupata tena taji hii, hatafanikiwa kuingia mbinguni kama hiyo sasa atashikilia mpaka mwisho, lakini ataingia mbinguni, hii taji hawezi kupata tena. Hii ni ya wale ambao kama chuo kikuu mara nyingi wanasema mtu usipopata supplementary hata moja mpaka unamaliza degree yako, wao wanasema una degree ya hons, ile ni degree ya heshima, kwamba hukupata supplementary hata moja mpaka unamaliza. Sasa ndio hii sasa inafanana na hii taji. Unaingia mbinguni ni kama huna supplementary, kwa maana ya kwamba huwahi hata wakati mmoja kurudi nyuma, ukasimama hivyo hivyo, na wewe utakwenda kupata taji hii. Taji inapendeza sana, ni taji ya ajabu nzuri sana, hata kama pengine hata kufanikiwa kupata taji zingine, lakini hii peke yake kuokoka na kukaa mpaka mwisho, unapata taji hii ya heshima sana. Sisi wale ambao tayari tumeokoka, na wasihi kwa jina la Yesu Kristo, msiache imani katikati, endelea kushikilia hivyo hivyo kusudi mpate taji hii. Ukifika mbinguni inapendeza sana sana. Sasa mkiacha hamtapata taji hii, labda mtapata taji zingine. Zingine kuna taji zinaitwa taji za kujionea fahari, kama uliwahi kushuhudia watu wakaokoka wakawapeleka katika imani, na ziko taji nyingine mbalimbali. Sasa lakini hii utaikosa hii kama uliacha ukarudi tena ukaacha ukarudi. Lakini kwa neema kama utakuwa umerudi halafu mpaka mwisho tena ukawa umerudi unaondoka duniani, basi ni vema kuliko tena ukiacha ukaacha moja kwa moja. Oh. Basi nawashukuru sana wasikilizaji wangu. Nitaka tu tushare jambo hili zuri jema kwa wale ambao tumeokoka, tusimame imara, tusiache imani, tukaweze kupata taji hii ambayo Mtume Paulo bila shaka aliipata, kwa sababu katika maandiko hatuna taarifa kwamba eti aliwahi kuacha labda kaungana na Mafarisayo. Tuna taarifa tu kwamba alikufa katika imani kabisa, na Mtume Paulo alikufa kwa kukatwa kichwa namna hii, na aliyasema haya yote haya, anasema mimi sasa na mimi akiwa amejua kabisa bado siku chache za kufa kwake, na alibaki hivyo. Bila shaka ana taji hii sasa kule juu mbinguni, miaka 2000 sasa na zaidi, yuko na taji hii, inapendeza mno. Basi Mungu akubariki sana msikilizaji wangu. Ukitaka kuwasiliana na mimi, namba yangu ni 0752 44 71 20, 0752 44 71 20. Mungu akubariki. Ukiwa na swali lolote nipigie, niko tayari tuzungumze na wewe, nitafurahi sana kupokea simu yako.